Moja kwa moja ni kutoka ndani ya hifadhi hii ya taifa ya Ruaha, hifadhi ambayo imetajwa kuwa ya pili kwa ukubwa katika hifadhi zote za taifa katika ardhi ya Tanzania. Licha ya changamoto ya mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali katika ardhi ya Tanzania, lakini hii haikuwa changamoto ya kuwarudisha nyuma Chuo cha Taifa cha Utalii kampasi ya Arusha kuendelea na mwendelezo wa safari zao za mafunzo nje ya darasa.
Mafunzo haya yamelenga kutuelimisha na kutuwakilisha tufanye vizuri katika fursa na katika uongozaji wa utalii dhidi ya wageni wetu katika upande huu.
Na hii ni kujiweka tayari pindi wanafunzi wake watakapohitimu mafunzo yao kuwa na utayari wa kuwahudumia watalii wote wanaofika katika ardhi ya Tanzania. George Sango ni mkuu wa kitengo cha utalii Chuo cha Taifa cha Utalii kampasi ya Arusha.
Mafunzo kwa vitendo ni sehemu muhimu sana, ni sehemu ya msingi ya mafunzo yetu. Kwa mitaala yetu ni lazima wanafunzi wafanye practicals ama mafunzo kwa vitendo kwa ajili ya kuwaweka sawa kukabiliana na changamoto ambazo zitawakuta kwenye makazini watakapoenda. Kwa hiyo tupo Ruaha National Park kwa siku 2, lakini tunaendelea na mafunzo. Baada ya kutoka Ruaha tutaenda Kalenga, tutaenda Isimila, tutaenda Mikumi National Park, tutaenda Udzungwa. Baadaye tutarudi Arusha kwa kupitia njia ya Chalinze, ambapo huko kote wanafunzi watakuwa wanajifunza. Kwa hiyo tutakuwa tuna vituo ambapo wanafunzi watasimama na kuendelea kupata masomo.
Na hapa baadhi ya wanafunzi ambao wapo katikati kabisa hifadhi ya taifa Ruaha wakielezea matarajio na kile ambacho wamejifunza baada ya ziara hii yao mahususi.
Kwa mfano huku kuna miti mifupi sana tofauti na kanda za kaskazini. Kaskazini kuna acacia nyingi, huku hamna. Na huku pia kuna giraffe ambao ni wembamba, lakini huko tulipotoka kaskazini giraffe ni wanene.
Kwa upande wetu sisi wanafunzi ambao tuko mwaka wa pili tumejifunza mambo mengi kupitia hifadhi hii ya Ruaha. Mwaka jana tulikuwa tumefanya kwenye upande wa Northern Zone Circuit na sasa hivi tuko upande wa Eastern Zone ambao ni upande wa Ruaha. Tutashirikiana na walimu wetu kwenda maeneo tofauti tofauti na kulearn habitat na behavior za wanyama wanaopatikana katika eneo hili.
Chuo cha Taifa cha Utalii ni chuo kizuri na kiukweli kinafanya mambo makubwa tunayaona sasa hivi na tunayaona mazao ya Chuo cha Taifa cha Utalii. Mimi mwenyewe pia ni mmoja kati ya mazao ya Chuo cha Taifa cha Utalii. Najivunia kupita kwenye mikono ya kina Mr. George. Nimefurahi sana kuwaona pia. Na niwaombe tu mkaze buti, nidhamu ndio kila kitu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.